Fans everywhere will just shuffle in their seats, bite their nails, and hope that their team can clear their lines. Roughly 3 minutes remain in added time.
Referee keeping a keen eye on the tussle between Rudiger and Busquets.
Rudiger standing just on the penalty spot. Referee Danny Makkelie spotted something that he didn't like. Referee needs eyes in the back of his head here in situations like this. Füllkrug coming shorter, ball goes longer, doesn't quite reach Rudiger. Spain with a player down, referee says get up and get on with the game.
Well, that was a tussle he was keeping an eye on, Rudiger and Busquets.
Busquets is arguing and Danny Makkelie's not having any of it.
He got bumped off. Yeah, it wasn't Rudiger.
It was Goretzka.
Who knew exactly what he was doing. That was rehearsed.
Last couple of minutes of added time. Musiala unable to get hold of the ball. Kimmich with the header. Musiala now for Germany. Good play from him once again. Schlotterbeck couldn't quite get there. Williams is hassled and harassed, and a superb challenge coming in on him by Goretzka to win it back. And forward it goes. And here's Leroy Sané for Germany. Round the keeper, and it doesn't quite fall for Füllkrug.
Well, he times his run. Watch the way he arcs his run, just to keep himself on side. He's pointing, he knows exactly where he wants the ball. Simon has defended his goal superbly. He makes another good decision. Comes out, but then puts the brakes on. Doesn't dive in to make a challenge on Sané. Forces him wide.
Just thought for a moment then it might be Sané's moment if he just moved inside slightly, went the other way. The last few seconds of the game, in it goes, and Simon, what about that for decisive goalkeeping? Great catch under pressure from Spain's goalkeeper, honours even at Al Bayt at the end of an intense chess-like match for the most part that opened up in the closing stages. Niklas Füllkrug saving the day for Germany with an equaliser having come off the bench, cancelling out the opening goal of the night, scored by Alvaro Morata for Spain. It's the second match in a row at this World Cup that Morata has come off the bench to score. Two great footballing nations. It was always likely to be tight. That's how it proved. Germany will be happy at least they've got a point on the board here at this World Cup. It will go to the final matches in the group. Germany taking on Costa Rica here on Thursday. Spain playing Japan at Khalifa International Stadium. Manuel Neuer and Germany live to fight another day, partly thanks to Costa Rica's victory over Japan, partly thanks to their comeback in this one. Spain 1, Germany 1.
Hivyo ndo ilivyoweza kuwa katika mechi ya Spain against German ambayo imechezwa jana katika kombe la dunia, na Spain kuweza kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya Ujerumani. Ni ilikuwa mechi kubwa sana ambayo imeweza kuchezwa katika uwanja wa Al Bayt Stadium huko nchini Qatar katika jiji la Khor. Lakini pia kwa mchezo ambao itakuja ni itakuwa kati ya Spain itacheza na Japan, lakini pia German ataweza kuwa anacheza na German ataweza kucheza na Costa Rica. Kwa hiyo hiyo itakuwa mechi ya mwisho kabisa ambayo itaamua nani anaenda hatua ya 16 bora. Ni ulikuwa mchezo mmoja mzuri sana kwa sababu Spain wana wachezaji ambao ni makinda ambao wana uwezo mkubwa sana. Nimemuona Pedri, nimemuona Gavi, lakini pia katika upande ambao wa mbele yule mchezaji wao Olmo ambaye anacheza Anacheza RB Leipzig, ni mchezaji mzuri sana ambaye ameweza kuwasumbua sana kikosi cha Ujerumani. Katika upande wa Ujerumani, Musiala ameweza kucheza vizuri sana, ambaye ni kinda kutoka Bayern Munich, naye pia ameweza kuwa amefanya vizuri sana. Lakini nikiona aina ya mchezo ambao umechezwa katika dimba la pale, naona kabisa kutakuwa na muonekano mzuri sana. Naona kabisa utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu michezo ya mwisho ambayo wataweza kucheza itaweza kuamua nani ataenda hatua ya 16 bora. Lakini pia nikufahamishe tu timu ya kutoka Afrika, Morocco, waliweza kupata ushindi dhidi ya Ubelgiji, timu ambayo ilikuwa inaongozwa na Eden Hazard kapteni wao. Lakini pia hii ni dalili nzuri kwa Morocco kama wataweza kushinda mechi yao ya mwisho na wataweza kuwa wameweza kufuzu hatua ya 16 bora na kuwapeleka kimasomaso katika bara letu la Afrika. Lakini pia nikufahamishe tu kombe la dunia wakati linaendelea huko nchini Qatar, Manchester United wanaitaka hudi kwa uvumba saini ya kinda kutoka Uholanzi, wanamuita Gakpo, ambaye ni mchezaji mzuri sana. Naamini wakipata hiyo saini itaweza kuwasaidia kuweza kufanikisha zoezi lao la kuweza kukamilisha dirisha dogo la usajili katika upande wa ushambuliaji.